Za mita 5,000 aliaga dunia Agnes Tirop amezikwa leo nyumbani kwao katika kijiji cha Kapnyamisa, Mosoriot, kaunti ya Nandi, ambapo maelfu ya waombolezaji wakiwemo wanasiasa, wanariadha, maafisa wa wizara ya michezo na shirikisho la riadha humu nchini walijitokeza kutoa heshima zao za mwisho. Tirop alipatikana amefariki nyumbani kwake huko Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet tarehe 13 mwezi huu.
Ilikuwa sherehe ya mwisho ya Agnes Tirop iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya St Michael's Academy, Nyamisa, katika kaunti ya Nandi, ambapo misa ya mwisho ilifanywa. Maafisa wa Wizara ya Michezo na Riadha humu nchini na mamia ya wanariadha walijitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwanariadha huyo aliyepatikana akiwa amefariki nyumbani kwake huko Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet mnamo tarehe 13 Oktoba mwaka huu. Waziri wa Michezo Balozi Amina Mohamed alimshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kuagiza uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha mwanariadha huyo. Akizungumza pia kwenye misa hiyo, Rais wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei aliomba mali yote ya mwanariadha huyo ikabidhiwe wazazi wake.
I would like, on behalf of Athletics Kenya, to thank His Excellency the President, Uhuru Kenyatta, for giving a very strong directive immediately she heard what happened to Agnes. She gave a very strong directive which has been followed fully, and I want to thank those who took the responsibility of investigating what happened.
Kwenye taaluma yake, Tirop alifanikiwa kuwa mshindi wa nishani ya shaba katika mbio za mita 5,000 kwenye mashindano ya dunia mwaka 2012 na mwaka 2014. Tirop pia alishinda mashindano ya dunia ya mbio za nyikani mwaka 2015. Aidha, alimaliza katika nafasi ya nne katika fainali ya mbio za mita 5,000 kwenye michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, huku akivunja rekodi ya wanawake ya mbio za kilomita 10 kwa sekunde 28 huko Ujerumani na kuweka rekodi mpya ya dakika 30 na sekunde 1. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.